Ni mara chache management inakuwa na uhiari wa kuhakikisha inatengeneza mazingira ya hali bora kwa wafanyakazi kwenye taasisi zao. Managers wengi jambo hili si rafiki kwao hata siku moja. Na ukizingatia jambo lenyewe linaendana na matakwa ya sheria za kazi. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana sana uongozi mzima na management nzima ya makampuni ya Oryx Tanzania, lakini nawapongeza chama cha TUICO kwa kazi hii nzuri, na siachi kuvialika vyama vingine kuiga huu mfano kwa kadiri watakavyoweza. Ni jambo zuri na ni jambo la msingi kweli kweli. Mimi binafsi kama waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi na ajira, kwa kweli ninafarijika, huwa hamjui tu, huwa ninafarijika sana kushuhudia waajiri wanavyowajali wafanyakazi wao na kuchukua hatua stahiki kama hii ya leo ya kutia saini mkataba huu tena kwa hiari, ili kuhakikisha tu mazingira ya kazi na wafanyakazi wao wanakuwa na hali bora itakayowasukuma kufanya kazi na kuleta tija katika eneo lao la kazi. Nafarijika sana sana sana. Na niseme kwamba shughuli hii ya utiaji saini ni kielelezo tosha kuwa management ya makampuni ya Oryx na wafanyakazi kupitia chama hiki cha TUICO wana nia njema katika makubaliano yao ya leo. Mahali popote penye nia njema pataikutanisha management na chama cha wafanyakazi. Lakini kama hakuna nia njema, hata staili ya kukaa hapo ungeiona ina shida. Kila watu wanagombana, hata staili yenyewe ya kukaa tu. Dokta, unashuhudia wewe mambo mengi, mikataba mingi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, Yeah.
Yaani ungeona management wanaonyesha kabisa wao kivyao, wafanyakazi kivyao.
Yeah. Kivyao.
Lakini hapa tuna rub shoulder, yani kwa kweli inanipa faraja na inanifurahisha sana. Niseme tu kimsingi makubaliano haya mnaweza mkafikiri ni kwa maslahi ya upande wa wafanyakazi peke yao. Hapana. Makubaliano haya yanalenga kuboresha maslahi ya wafanyakazi, lakini kuchochea ari ya kufanya kazi na kwa upande mwingine kuchochea uzalishaji na tija zaidi kwenye kampuni.
Zaidi.
Sasa ikishafika hapo, unaona kabisa kwamba majadiliano haya yanajenga faida kwa pande zote.
Mbili.
Kwa hiyo hii ni win-win situation. Huku wanapata faida na huku wanapata faida. Na hasa pamoja na kuleta tija na kuongeza uzalishaji, makubaliano haya yanaua kabisa migogoro ya kikazi na kudumisha mahusiano mema na utulivu eneo la kazi. Na kushakuwa na utulivu eneo la kazi, maendeleo yanakwenda kwa haraka, kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa dhamira ya dhati, ninawapongeza na ninawashukuru pande zote mbili, management na chama cha wafanyakazi cha TUICO. Haya makubaliano ya mkataba wa hali bora mliofikia, kwa upande wangu kama serikali mmenisaidia kwa sababu mmetekeleza matakwa ya sheria. Sasa inarudi pia kwa upande wa serikali, kwa sababu tunaweza tukawa tumetunga sheria na tumeziweka mezani lakini hazitekelezwi, na zisipotekelezwa, mimi kama waziri ninayesimamia sheria hiyo ninapata shida pia. Sasa huku tumeona kuna faida kwa management, kuna faida kwa wafanyakazi, lakini sisi watunga sera na watunga sheria, jambo hili pia lina afya sana ndani ya serikali yetu. Sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria namba 6 ya mwaka 2004 na kanuni zake za mwaka 2007 ndo zinazo insist kwenye swala zima la majadiliano ya pamoja ili kuleta hali bora kwa wafanyakazi Tija, usalama na utulivu katika eneo la kazi. Kwa hiyo ndugu management na wafanyakazi, mimi ninafahamu kwamba huu mkataba wenu wa hali bora uliosainiwa leo utaleta manufaa makubwa. Na kwa sababu azima ya mkataba wenyewe unaona ina malengo mahususi kabisa. Kwanza, kuboresha hayo maslahi ya wafanyakazi na kuleta tija zaidi kwa mwajiri. Lakini vifungu ambavyo vimejidhihirisha ndani ya mkataba huu wa hali bora, kama vikitekelezwa kwa ufanisi wake, vitasaidia sana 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 kuwafanya wafanyakazi zaidi ya 360 wa makampuni ya Oryx Energy kunufaika na uwepo wa uwekezaji wa kampuni hii ndani ya taifa letu. Lakini MD hapa amezungumza vizuri sana. Amesema sio hawa wafanyakazi tu 300 na kitu. Kuna multiplier effect hapa, na Dr. Mlimuka hapa amesema hawa ni wale ambao wameajiriwa moja kwa moja. Lakini service wanayoitoa kwa makampuni haya yote mawili wanaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, lakini indirect wanatoa ajira pia kwa watu wengine zaidi. Siku hizi nimeanza kuona hata kina mama lishe wanatumia gesi za Oryx kupikia chakula. Hii mitungi midogo midogo ya gesi Oryx inatumika sana sasa hivi na kina mama lishe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwekezaji wa kampuni, lakini kwa sababu wafanyakazi wanafanya kazi zao kwa kuzingatia taratibu na sheria na kujituma. Vinginevyo gesi ya Oryx isingeweza kufika mpaka vijijini. Kwa hiyo unaona hiyo faida fungamanishi inavyojitokeza.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.